Injinia Lwenge amesema hayo wakati akihitimisha maonyesho ya Wizara ya Maji katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara ambayo yalikuwa yakifanyika katika viwanja vya Chuo cha Maji jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Agnes Mbapu ana taarifa kamili.
Kwa takribani wiki moja sasa, Wizara ya Maji imekuwa hapa ikionyesha shughuli mbalimbali za utekelezaji wa majukumu yake, ikiwa ni pamoja na namna kazi za uchimbaji visima na mabwawa zinavyofanyika na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Katika hotuba yake ya kufunga maonyesho haya, Injinia Gerson Lwenge amesema kutokana na serikali kuanza kutekeleza miradi mikubwa ya maji nchini, tatizo hilo litaisha.
Sekta ya maji inatarajiwa kuwa na rasilimali za maji endelevu na huduma ya maji iliyoimarika kwa wananchi wote. Kukatika katika kwa maji na upungufu wa huduma hiyo kwa wananchi kutakuwa ni historia.
Naibu waziri huyo wa maji amesema zipo pia changamoto zinazoikabili wizara hiyo katika kutoa huduma ya maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha kukauka kwa vyanzo vya maji.
Changamoto kubwa inayotukabili kwa sasa ni ongezeko la kubwa la watu na kupungua kwa kasi kwa maji kwenye rasilimali ya maji iliyopo ikiwa ni pamoja na mito na maziwa. Aidha, uchafuzi na kupungua kwa ubora wa maji ni changamoto pia.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wameelezea namna walivyofaidika.
Kwa jinsi tulivyoona maswali yaliyouliza wananchi, naamini kabisa kwamba ujumbe umefika na wananchi wanaelewa vizuri sekta ya maji inafanya nini katika nchi.
Mfano mimi nilikuwa katika intake ya kwanza ya wanawake mateknishani mafundi mwaka 77 mpaka 1980 nimemaliza chuo. Nimeweza kuzifanya hizi kazi katika teknolojia ya zamani na teknolojia mpya ya sasa. Nimeingia kwenye teknolojia mpya ya digital. Digital ndo kama mnavyoviona vitu tunavyovionyesha sasa hivi ni digital tupu, sio analog.
Agnes Mbapu, TBC1, Dar es Salaam.
Mbunge wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zitto, ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam, jioni hii amesafirishwa kwenda nchini India kwa matibabu zaidi.
Kabwe Zitto ambaye kabla ya kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan ya jijini Dar es Salaam na amesafirishwa kwenda huko India kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates. Mwandishi wetu kumradhi.
Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah amethibitisha safari hiyo ya Kabwe alipozungumza na TBC kwa njia ya simu akiwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere ambako alikwenda kumsindikiza.
Hali yake haijatetereka. Kwa kweli amekuwa na hali nzuri sana tu. Ameweza leo kutembea mwenyewe, anaongea, lakini daktari waliona wakafanya uchunguzi zaidi India, kwa sababu walikuta ana tatizo ambalo ni la muda mrefu, la siku nyingi. Kwa hiyo akasema watumie nafasi hii waweze wakamfanyia uchunguzi. Kwa hiyo ikaamriwa kwamba aende India, na ndio anaondoka sasa hivi kwenda India, anakwenda Bangalore. Ni tatizo tu la kila kawaida, kichwa kilikuwa kikimsumbua mara kwa mara. Sasa akawa naye haichukulii maanani sana, lakini sasa hivi amepata malaria na tatizo la kichwa likaongezeka. Kwa hiyo baada ya kumfanyia uchunguzi wakagundua kwamba alikuwa na malaria. Baada ya kumtibu malaria kwa siku tatu hizi ameendelea vizuri na amemaliza dozi. Kwa hiyo anakuwa katika hali ya kawaida kabisa, ila sasa wameona bora waende wakamaliza tatizo hili ambalo wanafikiri wanalo. Malaria wameweza kuigundua na wakampatia dawa. Amekuwa akitumia dawa tangu juzi, leo amemaliza dawa mchana, na bahati nzuri kawa amepata ndege ya haraka, tofauti na ambavyo mwanzo ilikuwa tumepanga. Mwanzo ilikuwa ilivyopangwa ilikuwa aondoke Jumapili, lakini kwa hali yake ilivyokuwa nzuri wakasema basi ngoja aende tu leo ili aweze kuwahi kurudi, aweze kuendelea na mikutano ya bunge ambayo inaanza tarehe 8.
Ni sauti ya Dr. Kashililah, katibu wa bunge, alipozungumza nasi alipokuwa kwenye uwanja wa ndege Jijini Dar es Salaam kumsindikiza mbunge huyo wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zitto. Siku moja tu baada ya jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam kupiga marufuku maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika hapo kesho kupinga kile kinachodaiwa kuwa kulipwa kampuni ya Dowans mabilioni ya fedha, leo chama cha walemavu nchini kimetoa tamko la kuunga mkono hatua hiyo ya jeshi la polisi.
Mwenyekiti wa taasisi ya kutetea walemavu nchini Abubakar Rakesh amesema licha ya kuwa uamuzi wa kuilipa kampuni ya Dowans haukubaliki, lakini njia ya maandamano haitatoa suluhisho.
Ieleweke, na sisi vile vile ni miongoni mwa waumini hao kwamba tunapinga kwa nguvu kubwa kabisa kwamba Dowans isilipwe fedha zake. Tunachokipinga sisi tu yani hapa ni hali ya huo mvutano wa maandamano. Kwa hiyo athari zitakuwa ni kubwa sana. Athari zake kubwa sana zinakuwa zinawagusa watu wenye ulemavu. Na huko mtaani walemavu wengi wapo wanafanya shughuli zao za kijasiriamali ambao hawaguswi na hiyo.
Naye mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi Ernest Kimaya pia ameunga mkono hatua ya jeshi la polisi kutokana na athari zinazoweza kujitokeza.
Wa kuitana na kujadiliana kwa pamoja. Nafikiri huu utakuwa ni utaratibu mzuri zaidi na wa kufanya amani ipatikane, kwa sababu sioni kama maandamano yakifanyika yanakuwa ni suluhu. Naonaga kwenye maandamano kuna kuwaga na watu wenye mitazamo mbalimbali, wengine wanataka kufikisha ujumbe wao, lakini wengine wanaingia mle kwa ajili ya kuwa vibaka tu, kufanya vurugu, na wengine wanafuata tu ile kundi, lakini hawajui hata kuna nini.
Katika hatua nyingine,